Kwa hivyo mimi nimesema naitwa nani? Pastor David Rua Kadungo. Pastor David Rua nani? Kadungo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sasa hapa kuna stori ya mhubiri mmoja ambaye alikuwa anahubiri injili katika nchi ambayo injili ilikuwa haitakikani. Na kwa sababu hiyo siku moja akapatikana akihubiri injili hiyo, akakamatwa na polisi, akashtakiwa, akapelekwa gerezani na tena akahukumiwa hukumu ya kifo. Kulingana na sheria za nchi hiyo, ilikuwa ni kwamba ukipatikana unahubiri injili, basi unahukumiwa hukumu ya kifo. Sasa wao wakawa wanamtishia, wanamuuliza, mambo ni mawili uchague, utuhakikishie sisi hapa koti ya kwamba hutarudia tena kuhubiri injili, tukuachilie wewe uendelee na maisha yako. Lakini kama unasema hauwezi kuacha kuhubiri injili, basi ukatwe kichwa. Na yeye naye akasema, mimi siwezi kuacha kuhubiri injili na kuambia watu kile Yesu Kristo alichokifanya, ya kwamba alikufa, akazikwa na akafufuka siku ya ngapi? Ya tatu, kama yanenavyo nini? Maandiko. Kwa hivyo akasema, siwezi nikakana injili, afadhali nikufe, lakini najua Mungu wangu atanitetea. Sasa wakamwambia, ah, wewe kumbe ni jeuri. Wakamleta mpaka pale mahali ambapo kichwa kinakatwa, na kumbe ilikuwa inakatwa na mashini. Mashini, yani kwa kichwa chako unaweka mahali ambapo ni mashini tu ikiachiliwa hivi na inakata vizuri, inakufinya na kichwa kinakatwa mara moja tu hivi, alafu kichwa kinakwenda zake na unabaki mzoga tu hivi. So jamaa akaenda akawekelea, na unajua sasa ni kwa sababu ya sheria na askari wako pale. By the way, wakati mtu ameandikiwa kunyongwa huwa hakuna cha msamaha pale. Ukisema unyongwe, kama ni kunyongwa na wamepitisha, unanyongwa. Jamaa kwani alitetemeka, wakamwekea hivi kabisa, wakamwekelea vizuri, wakaachilia mashine yao. Walipoiachilia ikakata kichwa mara moja, na alipokata kichwa, kichwa kikaruka. Lakini maajabu yaliyofanyika, huu mwili wake huyu bwana alipokatwa alizunguka, akaenda akakishika kichwa chake na akakileta tena akakishikilia. Akakirudisha tena na akasimama jamaa anawaangalia. Sasa nakuuliza, kama ni wewe ungejaribu tena kumkata kichwa tena? Maana huyu jamaa mmejaribu kumuua, lakini hapa amefufuka, si ndio? Yuko hai. Hiyo ni kusema ya kwamba kweli kunaye Mungu anayeweza unapomwamini kikamilifu. Na leo hii tumekuja tuambie story ambayo ni ya ukweli inayomhusu huyu Yesu Kristo, vile ambavyo watu walipiga kelele wote kwa pamoja, hawakumtaka Yesu, wakapiga kelele wakasema asulubishwe, afe, uwa yeye, maliza. Na wakamfanyia mabaya yote waliomfanyia, walimpiga mijeledi, viboko wakampiga, wakamdunga misumari na wakamfanyia hata kofia za miba. Yaani Yesu akapigwa, akaadhibiwa, damu ikamwagika, na wale wengine wote walikuwa wanashangilia kwa sababu walifikiria Yesu Kristo kule kupigwa kwake, kule kufa kwake na mateso yale aliyoyapitia Alikuwa anateswa kwa sababu ya makosa yake. Lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anaadhibiwa kwa sababu ya makosa yake, lakini Yesu alipitia yale aliyoyapitia. Yeye mwenyewe alikuwa hana hatia yoyote, hakuwa amefanya dhambi yoyote, lakini aliyapitia kwa sababu yako wewe na kwa sababu yangu mimi. Wewe na mimi niwe ambaye ulizaliwa na hatia, ulizaliwa na ile hali ya kutaka kutenda dhambi. Sikia, sikia. Biblia inasema ya kwamba kila mtu aliyezaliwa dunia hii alizaliwa tayari akiwa mwenye dhambi. Pengine mnauliza dhambi ni nini? Sijui kama watoto wangu mnajua dhambi ni nini. Ni wangapi wanaweza kuniambia dhambi ni nini? What is sin? Dhambi ni nini? Yaani angalie. Sema dhambi ni chochote ninachofikiria.
Dhambi ni chochote ninachofikiria.
Chochote ninachosema.
Chochote ninachosema.
Chochote ninachofanya.
Chochote ninachofanya.
Kisichompendeza Mungu.
Kisichompendeza Mungu.
Dhambi ni nini eti? Chochote ninachofikiria, chochote ninachosema, chochote ninachokifanya kisichompendeza Mungu. Kwa mfano, unapotukana mtu, unapomwambia wewe pumbavu, wewe jinga, hauna maana kabisa, si umemtukana?
Ndio.
Ni dhambi, si dhambi?
Dhambi.
Na ni mambo mengine ambayo vijana ama wasichana ama wavulana wanapenda kufanya, na hiyo mnajua kabisa kile wanachofanya ni dhambi. Mfano, nani anataka kuniambia mfano mmoja wa dhambi anaojua? Mfano mmoja wa dhambi, eh? Napiga mwenzako bila huruma, si ndio eh? Tena unamwekelea kabisa hii ngoto kabisa kabisa. Tena unawekelea na mate, si ndio eh? Unapaka kabisa, alafu unamsugua kabisa. Tena unamwambia tamu yako. Si ndio? Dhambi si dhambi? Nini ingine wanafanya isiyompendeza Mungu? Nyingine mtambie, nyosha mkono wako, siongee kama chorus. Nyingine kama unajiamini, nyingine Unaiba we.
Kuiba.
Kuiba ni kuchukua kitu cha watu bila ruhusa. Je, waizi wapo hawako? Wanaoiba kalamu wako ama hawako? Wanaoiba raba wako ama hawako? Wanaoiba vitabu wako ama hawako? Wanaoiba pesa za wenzi wao wako ama hawako? Wizi ni nini? Dhambi. Okay, ya tatu, nani anataka kusema? Yule amenyosha wa kwanza. Wewe kuua. Kuua. Madam unasemaje? Kuua hiyo ni inakuwaje
Watoto wanaua. Kuua ni dhambi, lakini tuseme dhambi ambao huwa tunafanya sisi.
Of course kuua ni dhambi, ni sawa sawa. Sawa, hakuna shida. Nyingine kudanganya, kusema uongo. Unajua kabisa ya kwamba ni wewe umefanya kosa, lakini wewe unajifanya si wewe. Ni wewe. Hiyo ni dhambi. Na naona zawadi inasongezwa kule. Kuna mwanaume pale amenyosha mkono kitambo mpaka anarusha mabega kabisa. Ni sawa. Ni nini ndugu yangu ile unajua? Kuzini. Kuzini. Hiyo kuzini ni tabia mbaya, si tabia mbaya?
Tabia mbaya.
Kwani wasichana na wavulana huwa wanaziningi kweli? Wanazini? Wanafanya tabia mbaya? Wanafanya? Wanatongozana? Wengine wanafanyana? Gusa mtu mwambie mbaya sana. Sasa wewe unafikiria kwa kutenda dhambi unampendeza Mungu kweli? Hapana. Dhambi ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 ya kwamba wote wamefanya dhambi, wote. Hakuna mtu hata mmoja ambaye aliwahi kuzaliwa hapa duniani ambaye hana dhambi. Kila mtu alizaliwa na ile hali ya kutaka kutenda.
Dhambi, na kwa sababu dhambi ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu ni lazima aiadhibu dhambi. Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Maana yake ni kwamba unatengwa mbali na huyo Mungu, pale alipo wewe huwezi kuwepo. Labda niwaulize, Mungu wetu anakaa wapi? Mbinguni ni wapi? Unapofikiria mbinguni kunakaa namna gani? Eti kunakaa nini? Sikia, huko mbinguni ni mahali patakatifu, ni mahali patakatifu. Yaani maana yake huko Mungu anakokaa ni mahali ambako dhambi haiwezi kuingia, na barabara zake huko ni dhahabu. Wale ambao ni wenye dhambi hawawezi kuingia wakiwa na dhambi hii zao. Lakini hata hivyo tunasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, ni upendo. Anakupenda wewe, ananipenda mimi, anapenda kila mtu. Tunaposoma kitabu cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. We, ulimwengu ni wewe, ni watu wote, ni watu wote. Anapenda watu wote, lakini kitu anachochukia ni dhambi. Wale watu walidhani kwa kumpiga wanamfanya vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa anastahili, lakini Yesu hakuwa ametenda dhambi yoyote. Yesu alikubali kuyapitia yale kwa sababu yangu mimi, alikubali kuchukua adhabu yako. Wewe ndio ulistahili kuadhibiwa, wewe ndio ulistahili kufa kwa sababu ya dhambi zako, lakini Yesu kwa upendo alionao ambao ni wa Mungu akakubali kuchukua adhabu yako. Ni sawasawa wewe umefanya makosa, wewe umefanya nini? Makosa. Na yale makosa yale, mwalimu yule mwalimu anachapa vizuri hapa shuleni ni nani huwa? Achana nayo, achana nayo. Unamsifu sana huyo eh? Sikia, achana nayo. Sikia, iwe sasa ni lazima uadhibiwe kile kichapo kibaya. Umenisikia? Ile alafu patokelezee rafiki yako, patokelezee rafiki hii aseme, jameni, huyu ninampenda, ni ndugu yangu, huyu ninampenda sana, naomba hiyo adhabu yake munipe mimi. Kwa hivyo mwalimu, naomba unichape kabisa mimi kwa niaba yake. Kunaye mtu ana roho ya kuchapwa kwa niaba ya mwingine? Lakini Yesu akayapitia hayo, wakampiga mijeledi, Yesu akamwaga damu yake. Damu iliyomwagika pale msalabani ndiyo yenye kuondoa makosa ya wanadamu, hiyo ndiyo inatakasa. Biblia inasema katika yeye, inasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Masamaha ya nini? Ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Yesu alimpiga ndio, Yesu alikufa ndio, Yesu hakusema mabaya. Kile alichokisema pale ni Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Yesu akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko. Tena wale watu wakasema tuweke walinzi, wakaweka kaburi zito kwenye kaburi lile ambalo lilikuwa ni pango, na wakasema tuweke walinzi Yesu asifufuke, kwa sababu hawakutaka Yesu afanye nini? Afufuke. Lakini jambo la kushangaza, ilipofika siku ya tatu asubuhi na mapema, wanawake walikuwa wakielekea kaburini, na bila shaka walipokaribia kaburini walikuwa wakiongeleshana, wanaulizana, jameni, ni nani atakayetuondolea lile jiwe? Wao walikuwa wamebeba manukato yao, wanaenda taratibu ili wakaupake mwili wa Yesu Kristo nini? Manukato. Sikia, walipokuwa wanafikiria na kuongeleshana hivyo, walipofika karibu wakashangaa ya kwamba jiwe tayari limevingirishwa na tena kuna mtu amelikalia lile jiwe. Limevingirishwa na mtu amelikalia jiwe na mavazi yake ni ya kumeremeta. Ninyi mnafikiria yule mtu alikuwa ni nani?
Shaka ni malaika, na yule malaika akawaona vile walivyokuwa wamekuja wametaharuki, hawajui waanze wapi. Akawaambia, sikieni, msiogope, ninajua ni nani yule mnayemtafuta. Hayuko hapa, amefufuka. Kwa nini kumtafuta aliye hai kati ya wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Nendeni kule alipowaambia ya kwamba mtakutana naye. Wanawake mbio wakaenda kuwaeleza wanafunzi ya kwamba Yesu amefufuka, kaburini hayumo tena. Wanafunzi wengine hawakuamini, wakakuja mbio, wakaja wakathibitisha kweli Yesu amefufuka. Si hivyo tu peke yake, kunao wawili waliokuwa wakitembea hivyo hivyo siku hiyo hiyo, wanatembea wakielekea Emmaus, na walikuwa wakiongea ndani ya siku tatu. Stori ilikuwa ni moja ya Yesu Kristo. Sasa hawa walikuwa wanaongea, lakini wanaongea katika hali ya kuvunjika moyo ya vile Yesu walikuwa wanadhania ya kwamba yeye ndiye angekuwa Mesia, yeye ndiye ambaye angewaokoa kutoka kwa utawala mbaya wa wakati ule, lakini mbona alikufa? So wakawa wanaongea hiyo story, lakini katika harakati ya kuongea pakatokelezea jamaa ghafla hapo. Just imagine mnaongea wawili alafu patokelezea watatu from nowhere. Lakini naye akaungana nao, tuko pamoja. Akiungana nao akataka kuwauliza, na wale hawakumjua ni nani, akawauliza, jamaa, na wasikia mnaongea story kali hapa, kwani kuna nini? Wale jamaa wakamuuliza, bwana, kwani wewe peke yako ndio mgeni Yerusalemu? Wewe yani mazee, hujui kunaendelea nini? Kwani wewe peke yako ndio mgeni Yerusalemu? Kaambia, kwani kuna nini? Ndio wakampatia story ya ho, kuna bwana ambaye walimuua juzi, wakubwa wetu wakamfanyia mabaya, tena wakampeleka huko, na sasa hivi hata kuna watu wengine wameenda asubuhi, wametushtua zaidi ya kwamba walipoenda kaburini hawakumuona, eti amefufuka. Hey. Yesu akawasikiliza, lakini akaanza kuambia maneno, akaanza kuambia maneno, kwa sababu aliwaambia maneno ya kwamba haya mnayoyasema ilikuwa ni lazima yatendeke, yale yaliyoandikwa kwenye vitabu, katika vitabu vya Torati, kwenye vitabu vya manabii, ilikuwa ni yatimize kumuhusu huyu mtu mnayemtaja. Na tena si hivyo tu peke yake, walipoona wamefika mahali walikuwa wanaenda, wakamkaribisha. Walipomkaribisha, si wakaleta mkate, Yesu akauchukua. Alipoumega hivi, macho yao yakafunguka, akasema, kumbe ni yeye basi. Ni yeye. Kumbe walikuwa wanaongea na Yesu mwenyewe. Yesu yu hai ama hayuko hai? Yesu yu hai ama hayuko hai? Wanawake walimuona akiwa hai, na hawa wawili nao wamemuona akiwa hai. Mmoja aliitwa Cleopas, mmoja aliitwa nani? Cleopas. Macho yao yalipofunguka, jamaa akatoweka mbele yao. Alipotoweka akatokelezea wanafunzi wakiwa mahali, akawatokelezea wanafunzi peke yake, wengine hawakuamini, lakini Yesu akajitambulisha kwao. Si hao peke yake hao wanafunzi, lakini kuna watu wengi tofauti tofauti. Ndani ya siku 40 Yesu alionekana kwa watu wasiopungua 500. Walimuona hata kina Tomaso ambao walisema ya kwamba siamini mpaka nione kwa macho yangu, tena hata nikiona kwa macho yangu siamini mpaka nipapase, tena hata nikipapasa siamini mpaka niweke kidole. Ai! Hebu gusa mtu mwambie wewe usiwe kama Thomas bwana. Ukiambiwa maneno amini. Mwambie mtu mwingine wewe usiwe kama Thomas mazee. Ukiambiwa maneno amini. Umenisikia? Eti siamini mpaka nifanye nini? Eti nione. Tena nikiona siamini mpaka nifanye nini? Tena hata nikipapasa siamini mpaka nifanye nini? Eti amezidi ama hajazidi? Lakini Naye siku moja akatokelezewa yeye peke yake, wakiwa wametulia, akiwa yuko ndani, Yesu akatokelezea akamwambia, "Come here, come here Thomas, come here, come here." Thomas akamuona ni yeye, anaanza kutetemeka. Mambo akuja, haya haraka, papasa, papasa, weka, ulisema gani? Kwani aliviweza? Kwani aliviweza? Vilimshinda. Vilipomshinda akasema, oh, naamini, na sadiki, na sadiki ni wewe. Na sadiki akaambiwa, oh Thomas, unaamini kwa sababu umeona, eh? Heri wale wanaosadiki hata kama hawajaona. Heri wale wanaoamini hata kabla hawajaona. Na hayo ndiyo maneno ambayo ninawaambia na nyie wanafunzi wangu, ya kwamba inawezekana habari za huyu Yesu Kristo umekuwa unazisikia, lakini wakati mwingine unaona ni porojo, kwa sababu unasema sijaona. Leo hii tunakuja tukuambie ni heri yule anayesadiki, ni heri yule anayeamini. Kuamini ni kuwa na uhakika ya kwamba kile Biblia inasema ndivyo ilivyo, ya kwamba Yesu Kristo alikufa kama yanenavyo nini maandiko, na ya kuwa alizikwa na akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kinachohitajika ni kuamini ya kwamba yale yote aliyoyapitia Yesu ilikuwa ni kwa sababu kwa yako, na ya kwamba alifufuka ili wewe unapomwamini, wewe unapomwamini usipotee, bali uwe na uzima wa nini? Wa milele. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii, twende taratibu, usiwe na haraka sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Je, wewe unaamini? Je, wewe unasadiki ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako? Ya kwamba Yesu alifufuka kwa ajili ya dhambi zako? Je, umewahi kumkaribisha ndani ya moyo wako na ukamwambia ingia moyoni mwangu? Kama bado tulia, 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 kuna nafasi inakuja. Kama bado tulia pale pale, si kitambo, nafasi inakuja. Lakini Thomas alitia fora, Thomas alitia fora, lakini Yesu akathibitisha amefufuka. We, siku ile ya mwisho kabisa akakutana na wanafunzi, akaenda nao mpaka kwa ule milima ya Mizeituni, na hapo akawa akiwaongelesha, akawaambia wanafunzi, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapoipokea nguvu, nanyi mtakapoipokea nguvu ndio mtakuwa mashahidi wangu kutoka hapa Yerusalemu, Judea, Samaria, hata mwisho wa ulimwengu. Wakati anapowaongelesha mambo hayo, maajabu, sema maajabu, maajabu. My friend, just imagine vile ninavyowaongelesha, nianze kuchomoka nikienda juu, itakuwaje? Itakuwaje? Mko tayari nichomoke? Usije mkaanza kusimia hapa. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Yesu akaanza kuchomoka polepole, anaenda, anaenda, ndio anaenda, akaenda basi, huyo anaenda mpaka huyo akatokomea, akatokomea. Wakabaki wote wanaangalia juu, ameenda na hapa, amepenya na pale, huyo ameenda. Wakati wanafikiria hivyo, majamaa wawili kutoka huko juu mbinguni nao wakashuka taratibu, wanakuja tu, wanakuja tu kutoka huko juu mbinguni. Wawili wanakuja kuwashangaa majamaa, wanaangalia juu. Hawa majamaa wawili nao walikuwa ni wakali, wametoka huko tena wanateremka. Haya, mnafikiria hao watu wawili walikuwa ni kina nani? Malaika. Wakawaambia, enyi watu wa Yerusalemu, mbona kutazama juu mbinguni katika hali ya mshangao? Huyu Yesu ambaye amechukuliwa kwenu kwenda juu mbinguni atakuja namna ile ile mlivyomuona akienda. Atakuja namna ile ile mlivyomuona akienda. Kwa hivyo habari ni kwamba Yesu ndiyo alikufa, ni kwamba alizikwa, akafufuka siku ya tatu, akapaa akaenda mbinguni. Lakini Yesu yuaja tena. Habari ni kwamba anakuja kuwachukua wale pekee watakuwa wamemwamini, ili kwamba wakakae.
Biblia inasema pale mbinguni watu wakiingia, jambo la kwanza machozi yatafutwa, machozi yatafutwa, hakuna kifo tena mbinguni. Mbinguni ni furaha tu peke yake. Je, wewe umewahi kufanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo mwenyewe? Si kwamba tu unaenda kanisani, wewe mwenyewe ukamwambia Yesu, sasa nimekubali ni mwenye dhambi, ninaamini ya kwamba uliteswa ukafa kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka, na leo ninataka uingie ndani ya moyo wangu. Je, unakumbuka ukifanya hivyo? Sikia kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 kinasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kumpokea Yesu ni rahisi. Kumpokea Yesu unaamini kwa moyo wako ya kwamba kweli Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Tatu, pili, wewe mwenyewe unamwambia ya kwamba ninakubali ni mwenye dhambi, ninakubali ulikuwa kwa ajili ya dhambi zangu, ingia ndani ya moyo wangu. Na ukifanya hivyo basi unasamehewa dhambi zako. Hebu inamisha kichwa chako kila mtu. Inamisha kichwa chako kabisa kila mtu. Funga macho yako. Inamisha kichwa chako kila mtu. Kila mtu. Just follow instruction. Bow down your head, close your eyes. Kabisa kabisa, huu ni uamuzi wako wewe na si wa rafiki yako. Nataka ujifunze mwenyewe. Pengine uko hapa na kwa kulisikia neno hili umetambua ya kwamba mimi kweli ni mwenye dhambi na ninaamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na ninataka leo hii aingie moyoni mwangu anisamehe dhambi zangu, kwa sababu nimetambua ya kwamba ni yeye peke yake anaweza kunisamehe dhambi zangu. Wewe ambaye unasikia ndani ya moyo wako leo hii umwambie Yesu akusamehe dhambi zako kwa sababu unaamini. Hebu nyosha mkono wako wa kuume niombe na wewe. Ukiwa umefunga macho yako, tunyosha mkono wako. Ukiwa umefunga macho yako, nyosha mkono wako. Sema, Mwenyezi Mungu, ninakubali mimi ni mwenye dhambi. Ninaamini ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Ninaomba uingie moyoni mwangu, unisamehe dhambi zangu zote, na kuanzia leo uniwezeshe kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Asante Mungu wangu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeamini na nimeokoka. Nyamaza kimya kabisa nikuombee. Nimesema nyamaza kimya, sitaki uongee. Nyamaza kimya, inamisha kichwa chako niombe na wewe. Baba Mungu uliye mbinguni, wewe ni Mungu ambaye unalituma neno lako kwa wakati ufaao ili roho zetu zipone. Umenena na maisha ya watoto hawa kwa mara ya kwanza kabisa tangu wakati ule ulimwengu ulipoumbwa. Umekuja kukanyaga kwenye nchi hii ya Kanagoni kwa mara ya kwanza, na watu hawa wamekusikia, tumewapatia neno lako. Ninaomba ya kwamba hawa ambao wamekiri kwa vinywa vyao wakawahifadhi, ukawatetee imani yao Bwana, ukaifanye ikadumu, maisha yao ukayaongoze wewe mwenyewe, ukawalinde watu hawa usiku na mchana, ukawasaidie katika masomo yao. Ninajua ya kwamba hata wanaenda kufanya mitihani na tena kuna mitihani inaendelea. Ninawakabidhi mikononi mwako wewe uliyesema kwamba sisi ni vichwa wala si mikia. Wasaidie kwenye masomo yao, waondolee roho ya bumbuwazi, waondolee roho ya confusion. Ninaomba ya kwamba akili zao ukaziongoze, shule hii ikawe ni amani. Bwana kawatetee walimu wa shule hii, nikianza na mwalimu mkuu, nikikuja kwa deputies walioko pamoja na senior teachers na walimu wote wanaohusika na shule hii. Ninanena amani kwa shule hii, ninanena ulinzi kwa shule hii. Bwana Tende mema, ikabarikiwe shule hii, ikainuliwe Bwana, ukahimidiwe, maana wewe ni muweza wa yote. Ninalibariki jina lako, maana umetenda mambo makuu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu anasema amen. Hebu niangalie, umeniangalia? Wewe uliokoka, nataka nikuambie umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi na sasa hivi wewe ni mwana wa nani? Mungu. Na Mungu anakuahidi ya kwamba hata kuacha kamwe wala kukupungukia, hata kuacha kamwe wala kukupungukia. Hizo ni kati ya zile ahadi Mungu amekupatia. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Umenyosha mkono wako, umenyosha mkono wako, sema I will never leave you. I will never leave you. Sema Hebrews 13:5. Inua mkono wako hivi, sema Hebrews 13:5. I will never leave you. Hebrews 13:5. Twende. I will never leave you. Hebrews 13. Mbona umeshika? Hebu tuone kwa nguvu. Hebrews 13. I will never leave you. Hebrews. Hapo kwa you weka jina lako, hapo kwa you weka jina lako. Mimi ninaitwa Kadungo. Ninaitwa nani? Kadungo. Wewe unaitwa nani? Sasa ni utasema I, unasema Jesus will never leave Kadungo. Mimi nitasema hivyo, wewe unasema la kwako, unasema la jirani, sema la kwako. Haya, twende Jesus. Jesus will never leave. We, kama umeokoka atakuacha kweli? Hapana, atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia ili ukatae dhambi. Ukatae nini? Dhambi. Hata ukishawishiwa ufanye mabaya, yuko pale, hata kuacha. Ni sawa sawa. Funga mkono huu wengine wa mwisho wa kuume, funga wa kuume, funga mkono, funga mkono, funga mkono. Ni sawa sawa, eh? Sema the Lord